Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Na nyimbo ambazo zimekamata sana chati, nyimbo ambazo zimewagusa wengi ni nyimbo hii hapa ambayo imefanywa na Barakah the Prince, na leo unakuwa na bahati ya kuweza kumsikiliza Barakah the Prince live kwenye Mambo Mseto. Karibu sana by the way.
I say poa sana bro.
Andrew Odiero.
Yeah.
Nakumbuka tukipatana Dar es Salaam, wakati tunazungumza zungumza hivi ukaniambia bana, by the way, jua mimi pia nina asili ya Kikenya bana.
Yeah.
Hebu wakumbushe.
Yeah. Yeah, mi my grandpa ni mtu wa Kisumu ambaye ni tuseme ni upande wa baba lakini. Yeah, lakini mi nimezaliwa Tanzania.
Umezaliwa Tanzania.
Yeah, nimekulia Tanzania kwa yeah.
Kwa hivyo asili unayo tu ya Kenya. Kuwepo katika muziki umekuwepo kwa muda sio mrefu vile, but umeweza kupata mafanikio makubwa sana Baraka.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimekufanya uweze, unafikiri kitu gani ambacho umekifanya tofauti kikakufanya uweze kufika hapo ulipofika?
Kwanza mi naamini sana katika kazi nzuri na naamini ili uweze kufanikiwa katika hii biashara yetu lazima uwe na kazi nzuri na uwe unique. Huwezi ukawa mtu ambaye unafanana na watu ambao walishapita au ukafanana na mtu ambaye tayari alishakuwa na watu wake and then ukaweza kufikia pale unapotaka. Lazima uwe unique na uwe na kazi ambazo ziko bora sana. Kwa hiyo mimi naamini sana katika kazi nzuri na naamini mafanikio yangu yanaletwa na kazi nzuri ambayo ninaifanya. Yeah.
Mafanikio yako je, yanatokana pia na nguvu za watu wengine ambao labda wamefanikiwa, wamefanikisha muziki wako labda katika kuandikia muziki na vitu kama hivyo?
Yeah. Oh, yeah, kuna management, kuna media kama hivi Citizen na radio zingine. Yaani mtu mpaka unakuja kufanikiwa kuna mchango wa vitu vingi sana. So yani mziki mzuri tu hautoshi mtu kufanikiwa, ila lazima uwe na management nzuri pia, uwe
Uwe na kiki.
mtu ambaye yeah. No, sio kiki. Mimi siamini katika kiki. Siamini kabisa katika kiki.
Kwa nini huamini kiki babu?
Siamini kabisa mambo ya kiki. Siamini kabisa kiki kwa sababu kiki, ujue mshabiki hawezi kuja kwa Baraka eti labda atoe pesa yake anakuja kuangalia show ya Baraka kwa sababu Baraka na kiki. Anachofuata pale ni mziki mzuri na kazi nzuri ambayo inamvutia.
Mziki mzuri. Hauoni kwamba kiki sometimes inasaidia mtu kuweza kumtengenezea jina na kumfanya awepo kwenye midomo ya watu na masikio ya watu sana?
Lakini haiwezi kukutengenezea hela.
Na haiwezi kutengenezea hela.
Haiwezi kukutengenezea hela. Mimi sidhani kama kiki inaweza kukutengenezea pesa.
Aha. Okay.
Itakutengenezea madrama tu. Lakini mimi sidhani kama kiki.
Controversy gani ambayo wewe umehusishwa nao? Labda ni kashfa gani ambayo ushai kuongelea ukafikiri ukahisi kwamba da, hii imenifanya watu wameniongelea sana Tanzania? Kwa mfano.
Mimi ujue bahati mbaya au nzuri nimekumbwa na matukio mengi sana hapo nyuma, ikiwepo mambo ya mahusiano yangu sana na baadhi ya celeb.
Aha.
Mi kwanza zilikuwa zinanidisappoint. Sidhani kama ziliniongezea chochote. Kwa sababu
Ukizungumza kuhusiana na mahusiano unamaanisha nini? Unamaanisha mpenzi wako kakuvuruga?
japokuwa zilikuwa ni kashfa, hazina ukweli wote.
Zilikuwa zinasemaje? Si tuambie bwana, dokezee Mkenya anakusikiliza sasa hivi. Anashindwa huyu anazungumza kuhusiana na kashfa gani? Iliwahi kusemekana kwamba
Vitu vingi sema, sidhani kama vitafaa sana kuwazungumzia.
Okay. Anyway, soko la Bongo Flava ni gumu, sio rahisi sana kwa sababu kila siku kuna msanii ambaye anatoka na wengi ambao wanatoka vizuri sana.
Yeah.
Kila msanii anakuwa na nyota yake na kuna wale ambao wanachukua muda kuweza kutoka. Kuna wasanii wengi wana vipaji wako chini.
Yeah.
Wewe umepitia changamoto gani mpaka kuweza kufika hapo ulipofika?
Yeah.
Vitu gani vigumu gani ambavyo umevipitia ambavyo mwingine akisikiliza anaweza akajifunza kutoka kwako Baraka?
Ujue brother, hakunaga mafanikio ambayo yanakuwa easy sana kuyapata. Yaani lazima utapitia vitu vingi sana mpaka uje ufikie mafanikio. Yaani ukiona wewe ni mtu tu ambaye umefanikiwa kirahisi, basi jua hata kuporomoka kwako pia utaporomoka sana kirahisi. Kwa mfano mtu unaweza ukawa umetoa nyimbo, unaamini nyimbo inaweza ikawa mashine itawagusa watu.
Mwisho wa siku nyimbo haifiki popote. Unaelewa? Hizo pia ni miongoni mwa changamoto sana katika muziki. Unaweza kupelekea DJs nyimbo hawapigi, na unaamini kabisa nyimbo yako ni kali. Unakuta anapiga nyimbo mbaya, unaona mbona hii nyimbo mbaya huwezi kuicompare na nyimbo yangu. Kwa mtu ambaye hujui namna hivi vitu vinaenda, unaweza ukavunjika kabisa moyo. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimekutana na misukosuko mingi sana kwenye muziki wangu. Mimi kuna wimbo ambao nilifanya kwa producer mkubwa sana Tanzania. Na ni wimbo pia ambao niliinvest sana. Nilisaidiwa na wazazi wangu. Nikaupeleka radio, miongoni mwa radio fulani kubwa sana Tanzania. Yule ambaye anapokea nyimbo akawa kaiponda sana nyimbo, akasema mbaya sana hii nyimbo haiwezi kukufikisha popote. Afu ujue mtu umesha pay studio, huwezi kwenda kumwambia mtu labda nirekodi hii nyimbo nyingine. Una maana ukiomba session nyingine pia unalipia tena. Ili ni disappoint sana, ilinikatisha sana tamaa. Kwa sababu kila mtu ambaye nilikuwa namsikilizisha ile nyimbo anaamini kwamba hii nyimbo inakufikisha, lakini jamaa akaenda kuniambia haiwezi kapitishwa hii nyimbo kwa sababu haijakidhi vigezo, yani nimeimba yani sio kiwango yani kile ambacho kinatakiwa.
Ni kali. Kwa hivyo ili kukatisha tamaa, je, uliendelea kuipush ngoma labda mahali pengine ilikutoa ama
Niliachana nayo kabisa.
ni kweli ilikuwa mbaya kwa mtazamo wako?
No, mimi naamini ni nyimbo kali sana.
Hukufikiria kuitoa tena?
Sikufikiria kuitoa tena.
Aha.
Sema na kwa sababu ni nyimbo ambayo mimi naiamini, nadhani kwenye albamu yangu ambayo inatoka mwakani itakuwepo. Itakuwepo kati.
Okay. Alright. So umepitia changamoto, ushai kuambiwa kwamba huwezi lakini haukata tamaa. Hiyo ni kitu kimoja muhimu sana kwa msanii yeyote ambaye anaibuka kuweza kuzingatia.
Yeah.
Wapo watu wengi sana ambao watakwambia hauwezi. Kuna watu ambao labda hata unaweza ukahisi kwamba mbona hawanipi nafasi.
Yeah.
Inafaa tu uendelee kujituma kama alivyojituma Barakah the Prince mpaka kufikia hapa alipofika. Sasa hivi by the way, Barakah the Prince yuko chini ya uongozi mpya kabisa. Ni msanii ambaye amekuwa signed na Rockstar. Atakuja kueleza zaidi kuhusiana na hilo. Mtu wangu, tunarudi na burudani zaidi. Isitoshe ikiwa ni katika Mambo Mseto round tatu. Alafu leo niko na Prince. Barakah the Prince is in the house mazee. Amekuja leo kuweza kusema na mashabiki wake wa Kenya by the way, na zaidi hapo amekuja pia kuweza kujizungumzia, na najua kwamba utakuwa unampokea. Nitakupa nafasi ya kuweza kupiga simu na kubonga naye, so usiogope. Nitakuwa nafungua line ya simu kwa 0722 200 730 ama kama unapenda 0733 33 00 15. Wakati ambapo umefika hapa Kenya, Barakah the Prince, the first time, kwanza kabla hujafika Kenya, ulikuwa unasikia sifa za Kenya ni gani?
Yeah. Watu wanapasifia kuzuri.
Yani wanasifia nini? Yani sifa gani zilikuwa umezisikia sana kuhusiana na Kenya?
Mazingira yake panavutia, yani Kenya ni pazuri, panavutia, pamejengeka, yeah.
Aha. Mhm. Okay.
Nani yani labda nisemeje, ramani yake yani inaeleweka.
Inaeleweka.
Yeah.
Alright, katika lugha, lafudhi na labda maneno, baadhi ya maneno ambayo yanatumika. Unajua huku watu wanatumia sheng sana.
Yeah.
Kuna maneno ambayo labda uliyasikia ukashangaa, da, huyu anasema nini? Kuna maneno yote ambayo alikuwa huyu anasema nini?
Kwa mfano leo asubuhi kuna sehemu tulikuwa tunaenda, kuna dereva alikuwa ametubeba. Nilikuwa nashangaa akitaka kuulizia sehemu anamwambia mtu kwa mfano sasa, na akishamwambia hivyo anamuuliza. Sasa mimi sikujua kama ile ni salamu ya huku, kwa sababu mimi Bongo ukimwambia mtu sasa, yani ni kama unataka labda kumwaga au unamuulizia au kama unamuomba kitu, sasa nipe ile kitu au sasa you know.
Oh, sasa?
Oh, ilinishangaza sana kwamba ni salamu, yani unaweza ukamwanza mtu tu sasa.
Bongo ukimwambia mtu sasa anakwambiaje?
Mtu kwa mfano labda uniambie sasa, naweza nikakuuliza sasa una nini? Na
Sasa kwa hivyo ndugu yangu Mkenya, ukienda zako Dar es Salaam, Tanzania, Arusha, sehemu yote kule, hiyo salamu za sasa hazipo, haziko kule.
nini?
Unaweza kumwambia mtu sasa, akuulize sasa nini?
Yeah.
Ukafikiri labda ni mjeuri, kumbe hakuelewi kwa sababu hizo si salamu za nini.
Yeah.
Okay, so umekaribia Kenya, kuna vitu vingi ambavyo unajua kwamba vimeweza kuvutia na Kenya. Lakini tukizungumza kuhusiana na muziki, najua kwamba kuna wasanii wa Kenya ambao wanakuvutia sana, unapenda jinsi ambavyo wanafanya kazi zao.
Yeah. Yeah.
Nani ambaye wewe unavutiwa sana kazi zake?
Napenda sana mziki wa King Kaka. Yeah, napenda sana mziki wa King Kaka, pia kuna Khaligraph. Pia afu kuna Sauti Sol pia. Napenda aina ya mziki wanaofanya.
Okay, kitambo ulikuwa na uongozi tofauti. Umepitia kwenye uongozi tofauti. Kuna wakati ulikuwa unaongozwa na Kid Boy, alafu sijui nini ili happen by the kati yako na kina Kid Boy?
Yeah.
Nini ili happen?
Ni mambo ya kibiashara tu. Yani ni ujue ni sawa mtu uko kwenye ofisi hii ukaamua kuhama ofisi. Yeah. Yani hamna chochote kibaya ambacho kilitokea. Tofauti na ni mambo ya kibiashara na
Okay.
na kutaka kuhama tu ujue ofisi uhamie ofisi nyingine ili maisha yaweze kuendelea mengine.
Mambo ya Okay.
Yeah.
Katika uongozi ambao ulihamia, ulikutreat namna gani? Management.
Walikuwa poa. Walikuwa fresh, walikuwa poa sana. Waliplay part yao mpaka pale walipoishia. Ya maana pia ni watu ambao pia walinipigisha hatua. Unajua Kid Boy alinitoa chini, akaniweka sehemu, pia nao akanichukua akaniweka sehemu.
Aha. Aha.
Mpaka hapa leo niko na uongozi mwingine kabisa pia ambao naamini utanifikisha more than.
Aha. Okay. Okay.
Yeah.
Uhusiano wako na Alikiba ni gani? Mna uhusiano gani na Alikiba?
Alikiba is my brother. Ni mtu ambaye ni kama kaka yangu, mimi ninavyomchukulia. Ni kama kaka yangu kabisa, na licha ya kuwa kama kaka yangu, mimi ni shabiki sana wa Alikiba. Pia Alikiba ni mtu ambaye pia anapenda sana kazi zangu. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo tunaingiliana.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi fulani nilikuwa nafahamu kwamba mliingia studio mkatengeneza kazi, right?
Yeah.
Inatoka lini?
Nadhani ndio nyimbo yangu inayofuata ndani ya huu mwezi. Huu mwezi hauishi, yani inakuwa ishatoka hiyo nyimbo.
Kazi yako na Alikiba. Alright.
Yeah.
Na sasa hivi kuna uongozi mpya, umekuwa signed na Rockstar.
Yeah.
Right? Hebu tueleze kuhusiana na mkataba wako na Rockstar na imekuwaje ukajikuta pale?
Rockstar kwanza, unajua unapozungumzia Rockstar kwa mtu ambaye hafahamu ni recording label ambayo wamiliki wa hiyo label wako South Africa. Na ina wasanii kibao sana kwa Africa, ambapo East African nadhani nipo mimi, Jide na Kiba. Mimi ndio msanii wao wa mwisho East Africa kusigni nao.
Aha.
Kwanza kabisa ni watu ambao kwanza nawaamini kwa kiasi kikubwa kwamba wanaweza kunifikisha sehemu kutokana na naweza kusema background yao, wasanii ambao wamewasimamia.
Okay. Okay, ni vitu gani ambavyo Rockstar wanakufanyia kama msanii Baraka?
Nadhani mimi mkataba wangu na wao kuna vingi ambavyo siwezi kuvizungumzia kwa sababu ni makubaliano yetu. Sasa sidhani kama
Okay.
watu watahitaji kujua, lakini ambacho nitaweza kukisema, Rockstar ni kampuni ambayo kwa sasa hivi inamiliki Baraka. Chochote kile ambacho kinahusiana na Baraka kwenye kazi, kwenye brand yangu, ni Rockstar ndo anasimamia.
Okay.
Yeah.
Uko na manager wako hapa, naomba umtambulishe.
Yeah, Aidan, anaitwa Aidan.
Aha. Aidan, karibia, angalau pia na wewe pia uweze kusikika.
Hey, inakuwaje?
Poa sana. So Aidan, wewe ndo sasa hivi unamsimamia Alikiba na Baraka the Prince, ama?
Yeah, kampuni ambayo mimi nafanya kazi ndio inawasimamia wasanii hao wote watatu.
Aha. Okay, so vitu gani ambavyo mnawafanyia wasanii kama Rockstar?
Tunasimamia kuanzia career, yani career zao nzima kiujumla, kuanzia music wanaofanya, muziki wanaoandika, video wanazoshoot, kwa maana ya promotion na utengenezaji wa hizo nyimbo, wa hizo kazi. Yep.
Kwa hivyo mnamtengenezea, akitaka kurekodi ngoma, nyinyi ndio gharama zote ziko chini ya Rockstar, hahusiki.
Yeah, gharama zipo chini ya Rockstar.
Aha.
Tuna makubaliano yani namna gani tuna share zile gharama. Umeona, lakini jambo la msingi linalofanyika kwamba kuhakikisha ile kazi inakuwa katika kiwango ambacho ni world class.
Okay. So inamaanisha kwamba wanarekodi ndio hata kama ni studio za Bongo za wapi, lakini kwa kiwango fulani.
Yeah, kwa kiwango ambacho kinakubalika kimataifa.
Alright. Faida gani ambayo msanii anapata akiwepo Rockstar?
Faida tofauti na management nyingi ambazo zipo. Sawa, sisi tunachokifanya tunajaribu kuhakikisha kwamba tunamsimamia kuanzia anavyoishi. Sawa. Anavyolala, kila kitu.
Kwa hivyo mnamtafutia nyumba, mnamlipia.
Yaani ni part of makubaliano ambayo yani itategemea na kwamba mkataba wa fulani na wa fulani ukoje.
Aha.
Yeah.
Okay. Alafu kingine ambacho mnamfanyia?
Kuhakikisha brand yake inakuwa. Kwa sababu ukiwa msanii pamoja na unaweza ukaona kipaji, sawa, lakini ukawa sio brand.
Okay.
Sawa.
Okay.
Kwa hiyo kuhakikisha kwamba wewe unakuwa brand na unakuwa brand ambayo inauzika.
Okay.
Yeah.
Vitu gani ambavyo mmempangia Baraka the Prince?
Nafikiri kadri siku zinavyozidi kwenda, jambo la kwanza nataka atoe albamu yake ya kwanza.
Mwanzoni mwa mwaka 2017 itatoka albamu yake ya kwanza. Kazi yake itakayotoka na Alikiba, kuna mabadiliko yataonekana kutoka kwenye Siwezi mpaka kazi yake na Alikiba. Kwa hiyo nafikiri tuache zaidi watu wawe wanaona, ili by then tutakapokuja kuitambulisha nyimbo hiyo labda utakuwa swali litabadilika sasa.
Okay. So swala la hela linapohusika, labda anapiga show huyu hapa, mtu akihitaji kupiga show anaongea na uongozi.
Anaongea na Rockstar. Yes.
Na yale mafao nyinyi ndio mnachukua alafu mnamlipa kama mshahara wake tu.
No. Yeye
Percentage.
kuna makubaliano kwamba wao unachukua hichi, kampuni unaachia hichi, kwa sababu ndio hela ambayo inafanyika inachukuliwa kuzungusha kazi zote.
Aha. Okay. Okay. Alright. So nataka tugonge hichi kitu hapa, ngoma Siwezi, tukiwa tunamalizia malizia. Barakah the Prince, imekuwa vizuri sana kwanza kuwa na wewe.
Yeah. Mimi pia.
Naomba uizungumzie hii kazi yako ya Siwezi. Kilichokusukuma kuiandika ilikuwa ni?
Mimi huyo mara nyingi sana ninapokuwa naandika nyimbo zangu nakuwaga naangalia maisha halisi ambayo yanatokea, na ndio maana Tuva ukifuatilia historia nzima ya mimi tangu natoka, nyimbo zangu zimekuwa zinawagusa watu mpaka watu wakanipa awards kama unakumbuka.
Yep.
Na ni nyimbo ambazo zinazungumzia maisha halisi, sio fake.
Okay. Kwa hivyo hii ni hali halisi.
Fake kabisa, yani ni hali halisi inayotokea, sio mimi nitokea, ila inawakuta watu.
Aha.
Hata sometimes wewe imeshakukuta.
Alright. Labda.
Yeah, unajua, yeah.
Sikia kitu. Unaweza ukaongea na Baraka, labda kumsalimia, kumgotea, kumwambia sasa. Halo, mambo vipi?
Tuva vipi?
Poa sana. Barakah the Prince anakusikia. Ongea naye.
Rafiki yangu Baraka vipi bwana?
I say poa, mambo vipi?
Unaongea na Kennedy Papa Sangu Minin.
Niambie Kennedy.
Bwana uko juu sana bwana. Nataka kukuuliza hivi.
Yeah.
Rafiki yangu Professor J saizi yeye ni mheshimiwa, amewasaidia kwa nini bwana kule Tanzania bwana, kama nyinyi wasanii mlikuwa naye kwa kikapu moja bwana?
Anaendelea kupambana.
Yeah, hiyo ndio swali langu bwana. Ni Kennedy Papa Sango from Kiminini.
Asante.
Yeah.
Professor J amewasaidiaje?
Kuna vitu ambavyo unajua bado vinaendelea. Unajua bunge ndo limeanza lile.
Okay. Okay.
Kwa nahisi baki ana majukumu mengi, unajua ana majukumu kama sisi kutetea haki zetu wasanii, kwa sababu pia anajua vitu ambavyo tunapitia.
Bado anaendelea. Okay. Halo? Hey, mambo vipi?
Poa sana.
Yes, naongea na nani?
Ongea na Liz.
Alright, ongea na Baraka.
Sasa Baraka.
Yeah, sasa
Sasa Baraka.
mambo.
Mambo poa.
Yeah, niambie.
Naipenda kazi yako bwana, nakwambia mziki wako unazingua.
Asante sana, nashukuru sana.
Anyway, thank you so much wazee. Unamalizia kwa kuambiaje mafans wa Kenya?
Nawapenda sana, ujue wasapoti kazi kwa sababu Barakah the Prince ni kama mtoto wao.
Okay.
Yeah. Kazi zinakuja nyingi, tunahitaji sana power yao.
Alright. Alright, yani ndo kama hivyo ulivyomsikia kwenye Mambo Mseto, Barakah the Prince, msanii ambaye sasa hivi yuko chini ya uongozi wa Rockstar, amekuwa superstar sasa hivi. Anakwenda dunia nzima zaidi. Hii inamaanisha kwamba mnafaa kutarajia makubwa zaidi kutoka kwa Baraka, ama inakuwaje?
Yeah, East Africa, sio Tanzania.
East Africa and the world.
Nita introduce East Africa in the world.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi anakwenda kula mabata, maeneo ya Kempinski pale. Alafu mimi naenda kula ugali. Naenda kula ugali wangu pale na nyama ya mbuzi fresh. Alafu tutapatana kwenye Mambo Mseto na Mseto East Africa. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Mseto East Africa. Kama vipi mzazi William Tuva, pande za Uganda wananiita Muzade, niko na Blessings the Prince Baraka.
Boo. Okay, bro.
Salute, safi sana mzee. Safi sana.